Usiku umekuwa ni usiku mzuri kwa Paula na ankali wa Paula yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia shughuli nzima ambayo pia imefanyika hapa Masaki. Ni uzinduzi wa Skin Lux ambao pia Paula leo kwa mara nyingine tena anakuwa mfanyabiashara mpya. Kwanza Juma, kwanza hongereni kama anko.
Asante sana, asante.
Okay, sawa. Najua Watanzania wanapenda kufahamu. Unajua Paula amekuwa kimya kwa muda mrefu. Tunakumbuka last time kama miaka miwili au ama mwaka mmoja alifungua biashara yake pale Sinza, akawa kimya, na leo tunazindua biashara nyingine mpya. Labda pengine kwa Watanzania wategemee nini kwenye biashara hii mpya ya Paula?
Paula ni mtu ambaye ni binti ambaye anapenda kujaribu kila kitu. Paula ameanza kwenye nguo, Paula alitaka kufungua mgahawa wa chakula. Paula kastak sasa hivi ipo kwenye vipodozi, kwenye mambo ya skin. Ni mtu ambaye anatamani kuwa bilionea mdogo. Yaani anatamani kuwa mtu ambaye ana pesa bado binti mdogo. Kwa hiyo anataka kujaribu kila kitu. Atakapostaki ndo hapo hapo. Mimi nimpongeze, ni kitu kikubwa kwa lika lake. Labda sasa hivi tungeona ndio wale watoto ambao hawashikiki Dar es Salaam. Kila siku tungesikia skendo hili, skendo hili. Amejitahidi kujiengua kutoka katika skendo kwenye skendo za mjini. Toka amekuwa na Marioo, amekuwa ni binti ambaye labda tuseme Marioo kachangia kwa kiasi kikubwa kumtuliza Paula. Sababu sasa hivi Paula tungemsikia Paula si nani, Paula si nani, Paula, tungeanza kumhesabia tu orodha za watu, lakini ikafika kaona no, no, no. Hapa ndipo Mwenyezi Mungu ambapo amenipa, na sasa hivi ana mtoto. Basi anaona huu ujana unakuja unapitaga, ukitumia vibaya ujana wako uzeeni utaitwa mtu mzima ovyo. Kwa hiyo hilo analizingatia sana. Kwa hiyo nimpongeze Marioo pia kwa kumtuliza Paula. Ehe, kaweza tena, mganga wake mzuri hajamuibia. Bwana, tuseme ukweli. Maana sasa tungekuwa tunaeleza kuna watu ndugu zetu sasa hivi list yao leaders inajaa. Toka walipotoka mpaka sasa hivi leaders inajaa mkubwa. Kwa hiyo tumpongeze tu Marioo, nimpongeze na Paula pia kuamua kutulia na yeye pia na kutuliza akili na kufanya vitu vya maendeleo vya kuonekanika katika jamii.
Okay, sawa. Juma, biashara ya skin imekuwa ni biashara ina umaarufu mkubwa sana. Watu wengi wanafanya biashara namna hii. Najua Juma, na wewe kwenye peji yako wakati mwingine una wafanyabiashara ambao pia mara nyingi wao una promote biashara zao kwenye mtandao wako. Imekuwa ni kuna namna gani amejipanga Paula kwa ajili ya kwenda kucompete na wafanyabiashara wengine ambao pia wanafanya biashara hii, ambao pia Paula anakwenda kuingia kwenye bidhaa ambayo labda pengine itakuwa na ushindani mkubwa sana?
Ushindani kwenye biashara upo, hauwezi kuisha. Kikubwa nilichoongea naye ni kuzidisha ubunifu katika matangazo. Unajua wafanyabiashara wengi wanafeli sehemu moja tu, wanaenda China au wanaenda Uturuki kuchukua mzigo wa milioni 100. Kontena limejaa makontena mawili matatu. Wanajua kwenda kulipa frame milioni 9, milioni 10 Sinza. Lakini wakifika kwenye matangazo wanastaki, wanaishia kujipiga picha na kurudi nyumbani jioni. Wekeza katika matangazo. Wapo vijana pesa wakufanyie matangazo. Ile ndio biashara inatakiwa itoke, iende kwa watu bila kelele. Sasa hivi dunia sasa hivi huwezi kuuza, utakaa ndani upige nazo picha biashara zako. Maana sasa hivi kuna wengine hawana uwezo wa duka, wanauzia ndani lakini biashara zinatoka. Umeelewa? Kwa hiyo nimemwambia awekeze sana kwa watu ambao wanaweza kumfanyia matangazo, kumpigia kelele ili biashara yake iende na watu waifahamu kwa ukubwa, lakini akileta ubaili vitu vyake atapiga navyo picha. Hilo ndo nimemzingatia, yani nimemsisitiza, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna makampuni ya hivi vinywaji hivi, vinywaji vyetu hivi tumekuwa navyo toka udogoni. Ni matajiri wale mabilionea, dunia nzima inawafahamu, lakini mpaka leo wanawagaia watu riziki, wanafanya matangazo. Yaani matangazo kwenye biashara ndo kila kitu. Huna matangazo, huna biashara. Utakaa frame, utapiga nayo picha, mwisho wa siku utafunga.
Ukimaanisha kwamba labda pengine aongeze ubunifu kwenye matangazo, kwa maana kwamba Paula naye ajichitue au
No, yani kujichetua kupo ni moja ya matangazo pia. Sio kujichetua kwa nia mbaya ukajitoa akili, jamii ikakutoa akili. No, no, no. Jichetue lakini kutokana na kile ambacho unakifanya. Unajua biashara ya vipodozi haitaki kelele nyingi, yani inataka vitendo, kumwaminisha mtu, mtu katumia, baada ya mwezi matokeo tumeyaona, na ndo wateja wanapokuja. Kwa hiyo ubunifu wake yani tutafute wale watu ambao wana uhitaji. Tunaona kabisa sura zao zina harara harara, chunusi sugu ambazo hazitoki, sijui michirizi, si kitu gani. Wale ndio wawe mfano wa kutumia product kama hizi, ili wale wawe mashuhuda kwa wateja ambao wanakuja kutumia hizi skin
Lakini Juma, sawa, mwendelezo wa biashara za Paula zinakuwa zina changamoto kidogo. Tunakumbuka kama ni wakati mwanzoni wakati tunaanza, na wewe ni shuhuda, tulikuwepo pale Sinza, tulizindua biashara ya nguo, lakini pia mwisho wa siku mwendelezo umekufa.
Sinza ya hakuna.
Lakini pia Paula pia leo ameanzisha biashara nyingine mpya. Mwendelezo wako, mwendelezo nao pia labda pengine yatakuwa ni yale yale labda ya Sinza.
Kwenye maisha unaambiwa kama pasipo kuthubutu huwezi kuwa tajiri, pasipo kuthubutu. Ingia, ona hasara yako wewe ndio maumivu ya kesho wewe kujitutumua kufanya kubwa zaidi, ndio kujifunza kwako. Kwa hiyo Paula hizi huko kote alipotoka ni sehemu ya njia ambayo nini anajifunza. Hapa yupo sasa hivi kwa sababu anapenda urembo, anapenda nguo kuvaa. Umeona, kaona biashara nguo haimlipi.
Kwa maana hiyo ya Sinza imekufa.
Biashara ya Sinza niseme imekufa, labda atakuja nao kwa next time. Kwanza ndio maana kaanzisha hii.
Imekufa ipo.
Biashara haifi, biashara inapumzika, unapumzika biashara haifi. Yaani wewe ukitaka kuizalisha unaizalisha tena wewe kwa staili nyingine. Umeona kama haikuzalishi matunda, unaipumzisha, unakuja na biashara nyingine. Ukiona hii imestaki imesimama vizuri, unaweza kurudi tena huku. Ili kule ulipokuwa unapata funzo kwa wenzio. Kuna watu sasa hivi wana miaka 10, 20, watu wanajichetua vibaya mno. Wanajichetua vibaya mno, lakini biashara mwisho wa siku wanaishia kukopa. Kuna wasanii wanakopa nguo za watu. Wasanii nao wanaongoza pia kurudisha maendeleo ya watu nyuma, wafanya biashara wanakopa sana. Jamani, Imeda anajua.
Ya kweli haya.
Anajua huyo Imeda. Wasanii wanakopa sana bwana, maduka.
Wasanii wanachangia kuua biashara za watu mjini.
Maduka ya Sinza wanachangia. Nitakutagi. Wana hizo nyingi sana. Nitakutagi wewe mtu wa shida. Mtu kaikeza mzigo wako wa milioni 100 naomba nitakutagi. Tagi lako linanisaidia nini mimi? Nunua, muungishe mfanya biashara. Mwisho wa siku yule akifunga duka wewe ndio utaanza kumcheka. Ujamaa kwenye biashara ni sumu kubwa sana. Sana sana sana.
Okay, sawa. Wakati unazungumza pale ukimpa pongezi Paula, moja kati ya kitu ambacho nimekusikia umezungumzia kuhusiana na nyota ya Paula na Marioo zinaendana. Una uhakika gani kama zinaendana?
Zinaendana kwa matendo ambayo tunayaona sasa hivi.
Yapi?
Paula amekuwa brand ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti. Umeelewa? Paula amekuwa amepiga hatua. Tena sio brand ndogo, ni makampuni makubwa anafanya nayo kazi sasa hivi. Ni binti mdogo. Angekuwa na skendo mbaya, asingeitwa tena makampuni, asingempa mahela, asingekuwa anatangaza. Umeelewa? Paula sasa hivi amesimama, ni mama, ana mtoto na ni mtoto wa superstar Marioo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuseme nyota pia zinaenda. Unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu, badala ya kwenda juu vitu vyako ndio vikaanza kutitia titi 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 mama titi titi, waganga wote tunamaliza mama tiki tiki, kumbe nyota ya bwana bubu, nyota haiwaki, haishaini. Sasa huyo mtu unamng'ang'ania kazi gani? Achana naye, nenda kwa mtu mwingine. Hivyo kwa hiyo niseme tu nyota zao zimeendana. Pasipokuwa na nyota kuna Mungu pia. Mungu amewatunuku, Mungu ndo alimpa daraja lake aliwe Marioo basi, na ndo hayo baraka hizi tunaziona sasa hivi.
Juma, umekuwa unalipigia sana kelele swala la ndoa na nimekuona pia umeshout pale ndoa, watangaze tarehe ya ndoa. Hivi unahisi shida hapa ni nini?
Shida sio hawa wahusika wawili, wala shida sio wazazi. Shida ni wao wenyewe kujipanga, kwa sababu mpaka sasa hivi pande zote mbili wanafahamiana. Upande wa kina Paula, upande wa kina Marioo, na washakubaliana. Paula anabadilisha dini, anasilimu, anakuwa Muislamu. Hilo limeisha, wazazi wote wameshakubali. Sasa kilichobaki ni wao, Marioo yeye kwenda kule kutuma wazee na kupeleka barua. Wazazi wa Paula wanamsubiri Marioo muda wowote, wakati wowote apeleke barua. Kwa sababu labda unajua kila kitu ni mipango, huwezi kukurupuka. Kuna vitu vyake ambao yeye ni star, anaona kuna ndoa za mastaa kina nani kina nani wanafanya kila siku mikwala. Umeona? Kwa akifanya kwa udogo pia inakuwa sio jambo jema. Labda anajipanga afanye kwa ukubwa kutokana na jina lake, status yake, aweke sawa.
Hivi shughuli kama hizi Harmonize huwa wamwalike?
Yeye mwenyewe anatoka kwa watu, ila amu anatoka jamani, mnyonge mnyongeni akakembe.
Anatoka.
Jamani hilo mbaya gani?
Kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyojiweka. Labda unajua amo kwani karudi South, nimeona kama yuko South Africa. Hajarudi, angekuwepo labda angealikwa angekuja.
Wangekuja anaga yana yule.
Na yule angekuja, yule anaga mshipa aibu ana angekuja.
Kimoja kati ya kitu ambacho tulikuwa nateta kidogo pale na Chance, nikaa namuulizaje, mbona shughuli nyingi za Marioo watu wa Wasafi mara nyingi tunamuona tu Juma peke yake, shida waga ni nini Juma?
Mbona Baba Levo anakujaga?
Baba Levo tu sasa.
Baba Levo anakujaga, mimi nakujaga.
Sasa Baba Levo na wewe na Juma tu.
No, unajua labda kutokana na program zinakuwa tofauti, zinaingiliana na muhusika labda Marioo au nani, sio Wasafi tu, sio Marioo tu peke yake. Kuna watu wengi wanaandaga event zao, kuna misiba ambao hakuna shida, labda ratiba.
Kuna shida labda pengine katikati.
Sasa hivi unajua Diamond yupo nje ya nchi. Umeona?
Lini Diamond ameenda kwenye shughuli ya Marioo?
Nani?
Diamond mara mwisho ameenda kwenye shughuli ya Marioo lini?
Shule ya Marioo sasa kadi zinapokuja labda anakuwa yupo. Anakuja, mbona mastudio huko wanakuwa wote, wanashinda wote, wanafanya nini makazi yao wote pamoja? Hakuna shida yote.
Juma si watu wazima Juma.
Ndio anakuambia mtoto mdogo una ndevu wewe za pua.
Ndio utuambie shughuli mara ya mwisho.
Hakuna shida, hawana shida kwa sababu juzi si mmeona jamani studio. Au ile studio hamjaliona kama walikuwa wote.
Sasa si hiyo sasa zinatokea bahati mbaya, so kwani kule wanalikana kule, so nakutana from nowhere.
Wanaalikana, wana kazi labda huwezi jua. Wana kazi wanakuja kutoa kwa sababu wale wasanii bwana. Unajua shughuli kama hizi shughuli sio big issue hivyo. Unajua shida msiba utokee mkubwa, mtu asipotokea kweli msiba ni jambo ambalo, lakini shughuli hizi jamani, kula wali na kupiga makofi na kuondoka, yani sio vya kulaumiana jamani.
Lakini Marioo mara nyingi sisi kwenye shughuli za Wasafi tunamuona anahudhuria vizuri, akiitwa anaenda, tunamuona mara nyingi.
Marioo anajitoa.
Marioo anajitoa mara nyingi ya. Ila sasa ndugu zetu sasa kwenye shughuli la ndugu yetu inakuwa kipengele.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Ukiangalia hata katika video ya Marioo, D-Voice alikuwepo. Tuangalie hilo, D-Voice alikuwepo. Kwa kuna ushirikiano. Mtu akipata nafasi anakuja, asipopata nafasi basi atatuma mtu mwakilishi anakuwepo. Jamani, mnataka mtu aruke kwa sababu fulani kaalikwa, basi Watanzania wanataka kumuona. Jamani, sio hivyo, ache riziki tena akimbilie shughuli. Sio kweli. Mkimuona Tanzania mtu yoyote yule, awe Diamond, awe Zuchu, awe nani, awe nani, labda hajapewa mwaliko. Mmemuuliza Marioo katoa mwaliko? Labda hajatoa mwaliko, maka tuangalie huku na huku. Katoa mwaliko? Mbona Jux hapa hayupo? Mbona muulizi kuhusu Jux? Kwa nini Diamond au WCB? Mbona Harmonize hayupo? Mmeniuliza kuhusu Harmonize, Harmonize yupo South Africa.
Hatuwezi kutaja yote sasa.
Na una lolote muone kidevu keka kona sambusa.
Sio kutaja. Kwanza jamani mwangalieni kwanza Juma kwanza.
System.
Nikajua Pastor Tony.
Ya bwana tafadhali. System. Mtu wa system.
Mzee wa gesi.
Hapa sasa Tony aniache kidogo. Aniache kidogo.
Sawa, Juma, juzi tulikuwa na Zuchu hapa hapa. Tulimuuliza kuhusiana na ishu yake na Mbosso. Kwa nini mashabiki wake wanasema Zuchu na Mbosso kuna shida ambayo ipo pale? Na ndio maana hata wakati wako Wasafi walikuwa hawaonekani pamoja, lakini walibahatika kufanya kazi mbili tu kwenye maisha yao yote ya WCB pale. Wewe kama mbea, hizi hujazipata na hazijakufikia?
Zuchu na Mbosso hawana shida yoyote. Hawana shida. Kwa sababu ungekuwa kuna shida, unajua mwanamke kuficha hisia kama ana shida na mtu, umeelewa vizuri, inakuwa ni ngumu sana. Umeona mimi nilikuwa na shida na Zuchu, lakini dunia nzima imejua kama Juma na Zuchu ni chui na paka. Umeona sasa hivi mambo yamekaa vizuri, mnaona dunia nzima wanajua Juma na Zuchu sasa hivi wako sawa. Kwa hiyo ni maneno tu ya watu ambao wanatamani itokee hivyo, kwa sababu end of the day ndio kama leo mfano tumeuona watu walisema oh, Diamond hivi Diamond vile, kumbe Diamond kashiriki katika utungaji wa nyimbo ya Power na Mbosso. Kwa hiyo ni sisi wa Mbeya tunatamani hivyo vitu, kwa sababu sisi maisha yetu ni vurugu match. Tunatamani kuona watu wamegombana, Marioo kafanya hivi, sijui Mbosso kafanya hivi, kafanya hivi, Zuchu hawezi. Yani kwa Zuchu na Mbosso jamani. Na mtaona nyimbo inatoka sasa hivi ya huyo Mbosso featuring Zuchu.
Kweli?
Kweli?
Mtaio alifanya kabla hatajaondoka Wasafi.
Lakini Diamond ameruhusu.
Na hii issue ya
Of course, kwani siruhusu? Niruhusu.
lakini pia hii ya Mbosso na Marioo kutokuwa sawa pia ipo sana Juma Lokole, na sijawahi kuwaona wakiwa pamoja.
Sasa hawa walikuwa na tatizo mwanzoni. Walikuwa na tatizo mwanzoni na wenyewe waliliweka wazi kwamba tulikuwa kwetu tuna shida. Lakini wamemaliza tofauti zao, wamemaliza, ila hawajabahatika kuonana. Toka Mbosso ametoka WCB, wakionana kila kitu kitaka. Mimi ndo mtu wa kwanza niseme natamani, namwambiaga Marioo kila siku, natamani nione, nisikie wimbo radha ya Marioo na Mbosso. Natamani kuna bomu moja moja kali sana itatokea.
Kabisa. Kabisa.
Juma, natamani nikusikie wewe ukinitajia listi ya watoto wa Diamondplatnumz ambao unawajua wewe.
Watoto tena jamani. Mimi kwa mama mdogo.
Uncle, mjomba.
Anko. Sasa sikiliza. Wewe unajua ngapi mwandishi?
Mimi najua wanne.
Wanne. Basi ndio hao wanne.
Nataka kusikia kutoka kwako.
Subiri nikwambie kitu kimoja. Unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna Tifa.
Ndio.
Kuna yule nani mwingine nani wa South Africa nani? Wa kiume yule Nilan.
Nillan.
Alafu kuna Tom Kaka Nasibu.
Nasib Junior.
Watatu hao. Ndio ambao kila siku tunawaona, si ndio? Sasa subiri niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla.
Mbona wanne hujatajwa sasa?
Subiri, mimi najua watatu kwanza.
Tuendelee.
Wanne kasema huyu mwandishi wa habari. Umeona? Siku yule bwana Mungu amweke ampe maisha marefu. Akifumba jicho ndio tutajua sasa wakando, wa kushoto, wa kulia, wa katikati wanakujaga wazazi mama. Mbele mbele na kudai haki zao. Kwa upande tutajua kumbe bwana alikuwa anatuficha. Lakini kwa sasa hivi tu flow na wale wale watatu ambao mwenyewe kiasi kwa anatutambulisha.
Umemwacha mtoto wa Hamisa ambaye mwanzoni alikuwa anatajwa kama ni mtoto wa Diamondplatnumz, namzungumzia Dylan. Na wewe hapo umeishia namba 3 na tuna wengi wanajua kwamba Diamond ana watoto wanne pamoja na yule wa Hamisa Mobetto. Kwa nini umemwacha huyo mtoto wa Hamisa?
Mimi sipendi kuwazungumzia sana watoto. Hata ukiangalia kwenye page yangu sipendi kuongelea watoto, sipendi kuongelea wazazi. Yaani hata wakosee vipi. Na ndio maana kama nitafanya basi nitafanya kwa mafumbo. Na heshimu sana hilo. Alafu hili swala la mtoto wa fulani na mtoto wa fulani, hivi vitu vinabaki, mtoto anakuwa, umeona eh? Kuja kusema kwamba Juma amesema kwamba mtoto hivi mtoto vile, alafu mtoto anakuja anaona itamtengenezea picha mbaya huko mbele. Kwa hiyo tubaki kusema wazazi wenyewe watajua.
Alafu
Kitanda kizai haramu, kwa watajua wenyewe.
Juma, hivi hii story mimi naiona mtandaoni ya dada yetu Jessica kitambaa cheupe.
Unarudi tena kwa wazazi. Mtoto mtoto mtoto.
No, mimi nimeona mitandaoni, ndio maana nakuuliza wewe mbea ambaye pia mara nyingi tunakuona una post kwenye mitandao
Kwa habari ambazo zimenifikia hivi punde.
hivi punde. Naam, cha umbea.
Bwana, Jessica na mume wake kweli wameachana muda kama miezi mitatu nyuma. Na sababu kubwa ya wao kutengana ni Jessica yeye ilifumwa message na mume wake. Ilifumwa message kwamba kuna mtu alikuwa anachati naye, si kama ni kudate naye, sikumbuki vizuri, lakini alikuwa anadate naye, mume akakasirika. Mume anafanya biashara zake Zanzibar huko Kendwa, sio na vitu gani, kuna wazungu wazungu. Kwa hiyo yule mume aliondoka. Sasa wakati wapo katika purukushani, Jessica kumombaomba msamaha mume wake, mume wake msamee samee, rudi nyumbani na hivi nimekosea 1 2 3. Kabla ya msamaha huja nini, mbona mume anakaza sana? Mbona mume anakaza, kumbe mume yupo kwa mama yetu.
Sema wallahi.
Wallahi tena mume yupo kwa mama. Si umeona? Ngoja nikuonyeshe message kwanza, mtoto mdogo. Message nimeziposti jamani. Jessica alimfuata mama, sio kwa ubaya lakini mama yetu.
Mama malizi.
Mtoto mtoto tafadhali wewe. Mimi naheshimu wazazi, sitaki. Ngoja kwanza.
Mama.
Mama Jessica au
Sio mama Jessica.
Kitambaa.
Mama. Mama.
Mama yetu.
Mama.
Na mimi ni mama yangu.
Mama mlezi.
Mama.
Mama yetu.
Mama.
Mama yetu.
Mama.
Unaona, na nukuu hizi messages hapa chati, alimfuata mama akamwambia, najua unatembea na mume wangu, naomba tu umwambie anipe talaka, ananipa shida, nataka kuendelea na maisha yangu, kila mtu aendelee na maisha yake, niwaache muwe free.
Hii ni screenshot ulitumiwa.
Hey, hizi zimetumiwa, si ndio hii hapo unaona?
Mama,
Na mama Haya, mama alichelewa kidogo kujibu.
nimeona kweli.
Mama akamwambia, mimi nimependa jibu la mama, mama kiboko. Akamwambia, jamani, ndio naona SMS, sorry for late reply. Mama kiboko. Mama akamjibu hivyo. Bibi akaja tena akamwambia, sina shida na mahusiano yenu. Ishu anipe talaka, anipe talaka, mwambie wewe anaweza kukuelewa. Please, naomba mama umwambie anipe talaka yangu kwa sababu ni mwanamke wake. Katumia neno mama la hekima kidogo. Mama ashamwambia sawa love, afu kamwekea kopa. Wewe unajua mama master, unaona namkubali sana, kanifurahisha.
Kwa hiyo amekubali kwamba yuko naye.
Bibi akasema sasa kumbe sasa ndio hizo message. Akamwambia asante. Mama akamwambia anytime love.
Baba sio mengi.
Mama sema mama kiboko, yani mama anakuua huku anakunywa juice.
Ndio.
Yes, kwamba hakutaka kukataa.
Kama Maimartha vile.
Kama mai. Mai anasereka kwa kupiga mluzi, kumbe unakata roho. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu.
Sawa Juma, na kuna issue ambayo inaendelea hivi sasa mtandaoni, issue ya Diva the Boss pamoja na
Hey, bora.